Uchangiaji haya imeweza kuboresha kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya kununua vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Tumeweza kujenga mabweni au kumbi za mihadhara katika ngazi zote za elimu kuanzia elimu ya awali hadi elimu ya chuo kikuu. Na vile vile kwa upande wa wasichana basi hatuko nyuma, imeweza kusaidia wanafunzi wa kike ambao wanataka kujiunga na mafunzo ya technical, tunaita pre-entry program. Hiyo ni kwamba wasichana ambao hawajatimiza alama zao za kujiunga na chuo cha ufundi, kwa hiyo wanapata remedial classes ya wiki 6, wanapatiwa mitihani na baadaye kuendelea.
Ambapo serikali itakwenda kuwatunuku hati za utambuzi, na hizi ni hati za utambuzi zenye heshima kubwa kwa Watanzania wenzetu wachache, kwa sababu nchi yetu ina takriban watu milioni kama 40 na kitu, lakini hao ambao wamejitokeza kuchangia kwenye sekta ya elimu, ukihesabu unaona kwamba ni kundi dogo lililofanya mambo makubwa. Kwa hiyo kwa kweli leo sisi kama serikali kwa kushirikiana na mamlaka yetu tutatoa hivi vyeti vya kutambua mchango huo, lakini kutambua na kuthamini kwa heshima kubwa dhamira hiyo njema ambayo ilitoka kwenu na kama Watanzania kwa uzalendo wenu, lakini vile vile na wengine ambao ni wenzetu wageni, mashirika mbalimbali ya kimataifa waliotambua na kuona umuhimu wa kutusaidia katika kuendeleza elimu kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Na kampeni ya mabweni na wamechangia zaidi ya mara moja, kwa hiyo watapata vyeti zaidi ya mara moja. Tunafanya Tumaini, na Tumaini wengi mmehudhuria kila mwezi Julai kuanzia mwaka jana na mwaka huu tumefanya, kwa hiyo wamepata vyeti viwili na tunaendelea nao na hiyo kampeni.
Kiukweli ni kwamba mimi nimekuwa nafanya vitu vangu vingi sana kuhusu elimu muda mrefu sana. Muda mrefu mno, na miaka kama miwili mitatu nilianzisha kitu kinaitwa Tokomeza Zero pia. Tukatengeneza wimbo na wanamuziki wenzangu kwa ajili ya kusaidia elimu Tanzania. Pia tu juzi nimeweza pia kufanya kitu kingine. Kwa hiyo nimekuwa nafanya mambo mengi, nimekuwa nafanya mambo mengi sana kwa wakati huu kwa ajili ya elimu. Lakini nafikiri watu walikuwa hawajaiona hiyo toka mwanzo. Sasa hivi watu wanaweza kujua kwamba ninafanya vitu kuhusu elimu.
Kuna kampeni sasa zimezidi, madawati, sijui kitu gani, sijui vitabu, vitu vingi hakuna. Sasa mimi binafsi nikitembelea, nilipofanya utafiti wangu, kuna vitu katika maeneo ninayokaa mimi mwenyewe yana shule zina matatizo kama hivyo. Sasa nimesema iko haja ya kufanya wimbo ambao utakamata Tanzania nzima, na huku wakiusikia ule wimbo wataendelea kusaidiana na kuchangishana, kwa sababu vingine ni kampeni kuhamasisha.
Kwa sababu tuliimba nyimbo ya pamoja muda mrefu sana. Mimi ambayo kwa sijui wimbo wake nikausahau, lakini sasa baada ya kupigiwa simu kuna Ismail utapata cheti chako pale. Kwa hiyo pia nimeshukuru sana mchango wetu tuliotoa. Na pia nawashukuru sana TEA kwa kujenga mabweni mbalimbali. Kwa sababu ulikuwa na uhaba sana mabweni, wanafunzi wa kike wakawa wanabakwa, wanapanga mitaani, kwenye mageto. Kwa hiyo sasa hivi imesaidia, na pia nawaombea wazidi kujenga mabweni zaidi na zaidi na zaidi.